Wananchi wa kata ya Wazo na wale wa kata ya Kunduchi na wasafiri wote wanaopita na vyombo mbalimbali vya usafiri, kama ambavyo viongozi mbalimbali wameongea, tunakwenda kuanza zoezi la kuhesabu watu na makazi yetu pamoja na masuala mbalimbali ya huduma mbalimbali za kijamii. Sensa itaanza rasmi ya watu na makazi usiku wa tarehe 23 saa 6 usiku, saa 6 na dakika 1 usiku, makarani wa sensa wataanza kupita kwa ajili ya kuhesabu watu, na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametangaza tarehe 23 itakuwa ni siku ya mapumziko. Mama Samia oye! Lengo la Mheshimiwa Rais ameiweka tarehe 23 mwezi wa 8, siku ya Jumanne, tukae nyumbani kwa ajili ya kuwapokea makarani wa sensa. Niwaombeni wananchi wenzangu, sensa ni muhimu sana kwa maendeleo yetu. Mnasema diwani, tunataka madarasa, diwani tunataka shule, diwani tunataka zahanati na vituo vya afya. Hayo yote yatawezekana ikiwa idadi ya wananchi wetu kwenye mitaa yetu, kwenye kata yetu ya Wazo itajulikana. Mtaa ulio na wananchi wengi na kata iliyo na wananchi wengi huletewa fedha nyingi za miradi ya maendeleo. Ndiyo maana ninapita na vijana wangu kuhamasisha wananchi wote wa kata ya Wazo na kata za jirani, wapeni ushirikiano makarani wa sensa tarehe 23 mwezi wa 8, na kama hautahesabiwa tarehe 23 mwezi wa 8, zoezi la sensa litaendelea kwa zaidi ya siku 6. Wataendelea kupita tarehe 23. Wasipofika nyumbani kwako watakuja tarehe 24. Wasipofika tarehe 24, tarehe 25 watafika. Wasipofika tarehe 25, 26 watafika. Unachotakiwa ni kuwapa ushirikiano. Kwa wale ambao tarehe 24 mtaanza kwenda kazini, hakikisha pale nyumbani unaacha taarifa zako za msingi, majina yako kamili, mwaka wako wa kuzaliwa, kama umeoa, umeolewa, una watoto wangapi, unafanya shughuli gani, na kitambulisho chako cha taifa ukiache nyumbani. Yule utakayemwacha nyumbani, muachie maagizo. Makarani wa sensa wakija, wape taarifa zangu hizi. Tunataka tujue idadi kamili ya wananchi wetu. Na niwaombe wananchi, maswali watakayowauliza makarani wa sensa tuyajibu vizuri, tusidanganye, tutoe majibu yaliyo ya ukweli. Na niwahakikishie, Mheshimiwa Rais ameshasema majibu utakayotoa ni siri yako na serikali, hayatatumika kwa namna yoyote ile, wala hayatatumika kukuletea mashtaka. Serikali ya Mama Samia inataka kujua taarifa mbalimbali za wananchi wake. Wale ambao mna watoto walemavu au watu wazima walemavu, msiwafiche. Tunataka tujue idadi ya walemavu tulionao ili tuweze kuwasaidia. Mama Samia anataka pia kuwasaidia watu wenye ulemavu. Mama Samia oye! Mama Samia oye! Niwaombeni wananchi wenzangu wa kata ya Wazo, madereva bajaji, madereva bodaboda, wafanyabiashara, kila mmoja hakikishe anahesabiwa nyumbani kwake.
Mbunge wetu Gwajima oye! Diwani Manyama oye! Sensa safi! Hebu tikisika kidogo hapo. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu zangu wanawazo, tarehe 23 ni siku ya kwanza kuhesabiwa. Kwa hiyo kila mmoja wetu ajitokeze ahakikishe anahesabiwa. Tarehe 23 ndo zoezi linaanza. Kwa hiyo kwa mfano kama siku hiyo hukupitiwa na afisa wa sensa, Bado utatakiwa kujiandaa, kwani afisa ya sensa atapita katika siku 2-3 zijazo kuhakikisha umehesabiwa. Kama hukuhesabiwa, usije ukasema ndo basi sitahesabiwa. Tafadhali sana hakikisha unahesabiwa. Kuna siku kama 5 au 6 zitaongezeka ili kila mmoja wetu afikiwe. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mama Samia oye!
Oye! Vijana oye! Ndugu zangu wananchi, vijana wenzangu, madereva wenzetu, tarehe 23 mwezi wa 8 tunakwenda kuanza zoezi letu la sensa. Ewe mwananchi, tunaomba ujitokeze kwenye eneo lako husika uweze kuhesabiwa ili tuweze kuleta maendeleo sahihi na tasnia sahihi katika nchi yetu ya Tanzania, kumsaidia rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, si mwingine ni jemedari wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Ifikapo tarehe 24, nawaomba vijana wenzangu, dereva bodaboda, kaka zangu, mama zangu ntilie wa kijiwe hiki, ninaomba tukahesabiwe katika vituo vyetu husika. Tunawatakia kazi njema, tujitokeze kwa wingi katika kuhesabiwa. Naomba tuhesabiwe kwa kila mmoja wetu. Vijana oye! Boda boda oye!
Wewe Mtanzania ukae nyumbani ili uweze kuhesabiwa. Karibuni na tuko Kibaoni, tunashirikiana wote kwa pamoja. Hivyo basi, wana Kibaoni, wana bodaboda mupo? Usikumbuke basi hiyo siku ya tarehe 23 ni siku ya kuhesabiwa. Wote tutakuwa pamoja kwa ajili ya sensa ili tuweko katika mpango mzuri kwa maendeleo ya taifa letu. Asante.
Sijasikia na wasalimu kwa jina la Jamhuri. Tarehe 23 Agosti, twendeni tukahesabiwe sensa. Amflei hoye! Dada Hawa hoye! Nikimtaja dada Hawa mwanangu, lazima nimtaje na Janeti. Janeti hoye! Asanteni sana mama, unaupiga mwingi. Pale nilipoishia, Mama Samia endeleza. Lazima tuje kuwa kama Catalyst. Nafikiri tunaye jemedari mahiri mbunge Gwajima hapa. Na ndio maana nilimwambia mniletee Gwaji Boy. Alipo Gwajima, Manyama naye yupo. Asanteni sana.